Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi ni Ibn Rajab na leo nimependa kuwasogezea mtiririko wa hadithi ambazo ni mashuhuri baina ya watu, lakini hadithi hizi hazina usahihi wowote, na mtu yeyote anayenasibisha hadithi hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam basi afahamu kwamba hadithi hii siyo sahihi. Na kwa sababu elimu ya hadithi ni elimu ambayo inahitaji umakini mkubwa katika kunukuu, kutokana na kwamba ni elimu inayodili na kuzungumzia matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo lazima papatikane utaalamu wa kutambua maneno sahihi aliyoyazungumza Mtume au vitendo vyake na yale ambayo amehusishwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na wala hakuyafanya wala hakuyasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na leo tuko na hadithi nambari 1 ambayo ni mashuhuri baina ya watu, lakini si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala haijasihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Upande wako wa kulia kuna alama ya X. Hii ni hadithi ambayo haijasihi, ni maarufu kwa watu. Na upande wako huu wa kushoto kuna alama ya right, ni hadithi kwa usahihi wake ilivyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukianza na hadithi ambayo sio sahihi, inasema inna Allaha la yanzur ila safi al-a'waji, inna Allaha la yanzur ila safi al-a'waji, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala haiangalii safu iliyopinda. Maneno haya tunayasikia misikitini mara nyingi, maimamu huwa wanazungumza maneno haya pindi wanapopangisha safu za waumini, wanaponyoosha safu za waumini, wanaambia nyosheni safu zenu, fa inna Allaha la yanzur ila safi al-a'waj, Allah haangalii safu iliyopinda, nyosheni safu zenu. Qala Ibn Baz, Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala amesema la asla lahu, hadithi hii haina asli yoyote. Wa qala Ibn Uthaymeen fi sharh al-Mumti', Sheikh Uthaymeen anasema katika sharh al-Mumti' huwa hadithun mashhurun baina an-nasi wa laysa lahu aslun, hiyo ni hadithi mashuhuri baina ya watu lakini haina asli yoyote. Badala yake iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusema vipi? Ni kusema sawu sufufakum fa inna taswiyata as-saffi min tamami as-salati, sawu sufufakum fa inna taswiyata as-saffi min tamami as-salah, zitengenezeni safu zenu, nyosheni safu zenu, ziwekeni sawa safu zenu, hakika kunyooka kwa safu, kunyoosha safu, kuziweka sawa safu ni katika kutimia kwa swala. Utimilifu wa swala miongoni mwa vitimilishi vyake ni kunyoosha safu sawa sawa. Sahihu Muslim. Hadithi hii imekuja katika kitabu cha Sahihi Muslim. Huu ndio sahihi wake na siyo kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haangalii safu iliyopinda. Kwa hiyo maimamu wazingatie kipengele hiki. Barakallahu fina wa fikum.